Wabarakatuh. Ndugu zetu wa Tanzania popote pale mlipo, taasisi yenu ya Miraj Tanzania wabarakatuh. Ndugu zetu wa Tanzania popote pale mlipo, taasisi yenu ya Miraj Tanzania, leo tupo Mbinga, wilaya ya Mbinga, mkoa wa Ruvuma, ndani ya nchi yetu. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 6 2021, katika utawala wa mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye anatuambia kazi iendelee. Kazi inaendelea, kazi tulikuwa nafanya, tunaendelea na inshallah tutaendelea kufanya. Kama mnavyoona tunagawa misahafu hii, tumepita kugawa kutokea Kibiti mpaka hapa na inshallah tunaelekea Mbamba Bay. Tuombeni dua tufike salama inshallah, tuweze kuwapitia na ndugu zetu kule. Kazi na dawa, alhamdulillah, dawa inafanyika na misahafu hii wakipata watajua Allah anasema nini, kwa sababu hii misahafu sio misahafu ya kawaida, bali ni misahafu ya tafsiri. Watasoma wao, wataelewa Allah anasema nini. Tunasoma sana Qurani sisi tunapata thawabu, lakini ndugu yangu Muislamu, thawabu sio makusudio. Thawabu utapata, lakini utakuwa uelewi Allah anasema nini. Tusome Qurani kwa kuelewa maana yake, ili sisi tujue makatazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile tujue namna nyumati zingine zilivyokuwa zimekosea, sisi tusije tukakosea kama wao. Kwa Allah ametuonyesha sisi katika Qurani makosa yao, ametuonyesha vipi alikuwa kafanya. Kwa hiyo hii itakuwa sababu ya sisi kuweza kutengeneza maisha yetu. Tusomeni Qurani kwa tafsiri yake. Allah kuwezeshe wewe kusoma Qurani kwa tafsiri yake, na sisi atuwezeshe inshallah, na atuwezeshe kufanya amal juu yake. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi daren. Shukran.
Alif Lam Mim. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yaliyofichikana yasiyoonekana, maadamu tu yamesema na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na husimamisha sala na hutoa zaka na hutoa yale tuliyowakupa, ambapo wanaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, na wanaamini kuwa iko akhera.